Karibu sana PVPMEDIA Max. Siku ya leo nakuletea balaa zito sana, tamthilia ambayo imechukua tuzo nyingi sana huko nchini Korea kwa kufanya vizuri sana. Na kama ni kwanza unajiunga na familia yetu hii nzuri, basi hakikisha unagusa alama ya kusubscribe na alama ya kengele ili kupata kazi zetu kila mara zinapokuwa zimeweza kutoka. Twende kazi. Balaa linafungua tu na kutuonesha mzee mmoja anaishi maisha magumu sana. Huyu mzee ni mvuvi na kila siku anapoingia baharini basi akitoka na samaki wazidi 20. Na aina hii ya maisha imemchosha sana. Mzee ni fukara na maskini wa kutupwa. Mwisho wa siku akafikiria kuwa mtoto mkubwa mwenye pesa mingi. Basi akafuata taratibu zote na akajiunga na chama. Sharti moja tu alikuwa amepewa kwamba ataishi miaka 10 tu ya utajiri, na katika kipindi hicho atamiliki magari ya kifahari na nyumba nyingi tu. Mzee akaona kuwa maisha si ndo haya bana, moja kwa moja akalamba saini kwa kutumia kidole chake chenye damu. Mzee alijiunga na chama mwaka 2015. Aisee, siku zilitembea sana kwa sababu siku za tajiri hazigandi hata siku moja. Na hasa ukiwa umejiunga na chama chenye masharti ya kwamba utaishi ndani ya muda fulani, unahisi kama masaa vile anapelekwa mbele yani. Na leo ikatimia tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2025. Miaka 10 tayari imekwisha kukamilika siku ambayo alikuwa ameweza kujiunga na chama. Sasa kumbe mtoto mdogo mwenye pesa nyingi anayeunganishaga wenzake katika chama na yeye ndio anayehusika kuja kuwachukua pindi wanapokuwa wamekamilisha mikataba yao. Na mwamba anafahamika kama Guan. Basi akatimba kwa mzee na kumkumbusha kwamba mzee, tarehe 8 ya mwezi kama huu ulikuwa umejiunga ndani ya chama na leo ni miaka 10 imeshatimia. Katika kitu ambacho mzee hakuwa tayari kabisa ni kwenye swala la kufa. Akataka kwanza kumshambulia huyu mwamba Guan. Kumbe huyu jamaa huwezi kumshambulia ukiwa binadamu wa kawaida. Mwisho wa siku mzee akawa ameweza kuuliwa. Na huyu mwamba Guan anapokamilisha kazi yake huwa anacheka sana, kwani huwa anasemaga kwamba hivi ni nani ambaye alikulazimisha? Si tulikuambia kabisa kwamba utaishi miaka 10 na ukawa umekubali na ukatia saini. Kwa hiyo katika mwanzo huu mzuri tunakwenda kufunguliwa na kuweza kuonyeshwa kwamba Guan ndio anayehusika kuunganisha watu katika chama, lakini pia ndio anayehusika katika kuwaondoa watu maisha yao. Sasa tukirudi mitaani leo kuna bidada mmoja mrembo kweli kweli na ni bonge la tajiri, lakini shida yake ni moja tu, huwa bidada huyu hatakagi kabisa mambo ya kuolewa wala kuingia katika mahusiano. Na jambo hili limekuwa likimuumiza sana mama yake mzazi ambaye kila wakati amekuwa akigombana naye sana kumwambia kwamba lazima aolewe, lakini mtoto wake bado yuko busy tu na mambo yake. Kwa hiyo mama yake huwa anafanyaga kazi ya kuingia katika mitandao ya kijamii na kutafuta wanaume wenye mionekano mizuri sana. Kisha anamlazimisha binti yake na kumwambia kwamba nenda sehemu fulani hivi utakutana na mwanaume kaongee naye. Basi binti yake huwa anatigi kabisa na kuelekea katika maeneo hayo, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba huwa hakubaliki wanaume wowote yule. Na siku ya leo mama yake alikuwa amemwandalia mwanaume na kumwambia kwamba akakutane naye katika jengo fulani. Bidada alipoweza kutimba katika jengo lile akawa anaongea ongea tu kwamba si mama mwingine bana, analazimisha lazimisha sana, lakini jamaa alipoweza kutoa gazeti ilikuwa ni bonge la handsome. Na bidada kwa mara yake ya kwanza kabisa katika dunia akamwambia mwanaume huyu nimekubali, lakini mwamba akawa anauliza wewe ni nani bana mpaka unikubalie? Mimi siko tayari kuingia katika mahusiano na mtu yoyote yule, sawa eh? Kwanza bidada kuyasikia maneno haya alijikuta anachoka tu, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye amewahi kumkataa, lakini yeye hajawahi kumpenda mwanaume yeyote yule. Alafu jamaa eti linamkataa kinamna hii. Bidada akamwambia mwamba, hivi wewe kaka ni chizi nini? Kwa hiyo uliongea na mamangu ili unikutanishe hapo uweze kuniongelea maneno ya kipumbavu kama hayo? Toka zako. Kisha bidada akawa anaondoka, lakini ghafla akapokea simu ya mamake akimwambia kwamba mbona yule mtu amekusubiri sana na hujaweza kutokea. Hapa ndo bidada akagundua kwamba kumbe alikuwa amekosea city bana, alafu alikuwa anamjibu mtu ambaye wala alikuwa hana appointment naye. Lakini bado bidada alikuwa amevutiwa sana na huyu jamaa. Mwisho wa siku akaamua kutegesha pale dakika kama 30 akiamini kwamba mwamba baada ya kukaa naye katika dakika hizo huenda jamaa atampenda. Lakini zote dakika 30 zikawa zimeisha na mwamba hakuonesha dalili ya kumpenda bidada hata kidogo. Bidada akaona hii noma na nusu bana. Kumbuka mwanzoni nilikwambia kwamba bidada ni bonge la tajiri na anawindwa kweli kweli bana, na siku ya leo kuna genge la wauni likawa limeingia katika maeneo haya na lengo ni kuweza kumteka, lakini mwamba akaweza kumsaidia bidada, na wakati huo kuna keki fulani ilikuwa ikianguka, mwamba akaweza kuidaka. Alimwambia bidada neno moja tu kwamba uwe makini. Bidada neno hili likawa limeingia ndani ya moyo wake kama mshale. Bidada kwa aibu sana, kumbuka kwamba ana hofu pia kwa sababu anampenda sana huyu jamaa. Moja kwa moja akaelekea katika maeneo ya mabafu akishangaa kuona kwamba bonge la handsome siku ya leo ameweza kukutana naye katika maisha yake. Lakini jamaa akiwa ameketi alikuwa akitazama ile keki ambayo ilikuwa mkononi mwake. Bidada akabaki anashangaa kuona kwamba leo ni siku yangu ya birthday, huyu jamaa amejuaje na kwa nini ana keki ile mkononi mwake? Lakini bidada wakati wote huo kule bafuni anashindwa kujizuia kabisa, anajikuta anacheka cheka kwa sababu ametokea kumpenda sana huyu jamaa kwa siku ya kwanza tu. Ila kitu asichokijua ni kwamba huyu ndio yule mwamba Guan, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, mtu anayeunganisha watu katika chama na anawatoa uhai pindi wanapokamilisha mikataba yao. Kiufupi ni kwamba huyu jamaa ni demon ama shetani. Na mwamba akiwa anaendelea kuitazama ile keki pale sebuleni, kwa bahati mbaya tena wale wauni wakawa wametimba na kuanza kumletea fujo fujo fulani hivi tena. Na mwamba akawa anawaambia wauni kwamba subirini kwanza jamani, hii keki nimeagiza kwa zaidi ya kipindi cha mwezi mmoja kwa ajili ya mtoto mzuri siku ya leo ambaye nakwenda kukutana naye, alafu mnaiharibu kizembe hivyo, hebu acheni bana. Lakini wahuni sio watu wazuri, wakaitawanya kabisa ile keki. Jamaa akaona kwamba unachokitafuta utakipata. Ile kufumba na kufumbua tu, mwamba aliwabonda wote, na mwisho wa siku akawahifadhi katika magazeti na kuandika habari ya kwamba wahuni walikuwa wamevamia zawadi ya keki, wafungwa wote gerezani, kisha akapeleka picha zao. Kwa hiyo mwamba ni hatari kiasi hiki, yani ameweza kuwafunga watu katika magazeti na ndio habari kamili hivyo. Kwa hiyo hutakiwi kabisa kumtafuta ndugu yako kwa sababu habari iko wazi. Na bidada akiwa ametoka kujipodoa kule, lengo aweze kumvutia mwamba, akashangaa kuona kwamba ile keki ambayo jamaa alikuwa ameiandaa Mbona ni kama haipo hapa? Mwamba akamwambia kwamba ile keki ilikuwa sio ya kwako bana, alafu mimi mbona nimekwambia kwamba sikupendi wewe. Bidada alijisikia vibaya sana kuyasikia yale maneno na mwisho wa siku akawa ameondoka katika eneo lile kwa aibu kweli kweli. Kama nilivyokuwa nimekueleza kuwa bidada anatokea katika familia ya kitajiri sana, lakini ukiachana na kutokea katika familia ya kitajiri, yeye mwenyewe ana mawe si mchezo. Jina lake anafahamika kama Duhi. Wakati anarudi kwenye gari, sekretari wake ambaye pia ni dereva wake alikuwa akimwambia kwamba siku ya leo kutakuwa kuna zawadi na kuna kikao ambacho kinakwenda kufanyika katika mitaa yetu ya familia. Sasa kifupi ni kwamba familia ya bidada wote ni vibompa kweli kweli, yani ukianzia bibi, mababu, wote ni watu ambao wana mawe na ukwasi wa kutosha, wanamiliki makampuni makubwa sana ndani ya Seoul nchini Korea. Lakini licha ya ukwasi na utajiri mkubwa sana wote wanaomiliki familia hii, bado wanapitiaga changamoto moja tu, wanawazaga ni nani ambaye atakuja kulisi nafasi ya urais wa makampuni yote. Na kitu cha kuchekesha ni kwamba bidada Dohi ambaye ni tajiri mkubwa sana katika kampuni na mtu ambaye anaaminika, huyu bana ni mtoto wa kumwadopt, yani mtoto ambaye hakuzaliwa ndani ya familia hii. Kwa hiyo huyu kwenye ulisi sijui atakuwepo. Na hata yule mama anayemtafutiaga wanaume sio kwamba ni mama yake wa kumzaa, bali ni mama yake wa kumwadopt, mama aliyekuwa amemchukua katika kituo cha watoto yatima tu. Lakini bidada akashuhudia kwamba kuna namba ngeni ilikuwa ikimpigia moja kwa moja. Baada ya kuipokea, yule mtu akajitambulisha kwamba yeye ni mhasibu wa kampuni na ana dokumenti za muhimu sana zitakazoweza kusababisha bidada aweze kuwa rais wa kampuni siku zijazo. Mwamba akaongezea kwa kusema kwamba nilionayo ni mengi, sidhani kama yangetosha kuweza kuzungumza katika simu. Nadhani kama utakuwa unataka nafasi hiyo ya urais, basi unaweza ukanitafuta wakati ujao. Na wakati huo huo tena ikaingia message katika simu yake ikimwambia kwamba mama yako ndani ya dakika 10 atakupa yuko mbinguni. Hii ilikuwa ni taarifa ya kushtusha sana. Ni kweli tunapenda kwenda mbinguni, lakini sio haraka kiasi hicho. Bidada alichanganyikiwa sana, akamsihi sekretari kuendesha gari kwa haraka sana kumpeleka nyumbani, na alipoweza kufika nyumbani alishangaa kuona kwamba mama yake tayari alikuwa ameshatembea mbele za haki. Bidada akalia sana kwa kuita mama mama mama, lakini hakuwa ametesti mapigo ya moyo kujua kama je ni kweli mama yake ameweza kufa au la. Mwisho wa siku mama yake akawa ameweza kuamka. Mama yake akacheka sana huku akisema kwamba nilikuwa nataka nikupime, je, pindi nitakapokuwa nimekufa utajisikiaje? Nimegundua kwamba unanipenda sana. Kisha akawa anamkabidhi zawadi fulani, na kumbe ilikuwa ni keki ya zawadi yake ya siku ya kuzaliwa siku ya leo. Oh, aisema siala matajiri bana, sometimes haya na kela bana. Lakini mama akaeleza masikitiko yake kwa kusema kwamba dada yako kutokea alipokuwa ameolewa kila siku anamuonga mwanaume wake eti kwamba waweze kuachana. Lakini lile dume linavyopenda pesa bana, pesa linakula na aliachani kabisa na dada yako. Dada yako amejikuta anapitia wakati mgumu sana, na sipendi hiyo kitu ije kukutokea wewe binti yangu. Haya, nipe ripoti za mwanaume ambaye nilikuwa nimekuandalia. Vipi, umekutana naye? Umemwona ni handsome au la? Lakini kwa sababu umenuna nawe najua utakuwa hujampenda, ila nimekupata ka kijana kingine haka hapa kazuri kweli kweli, hebu kaangalie kwanza. Lakini hata kabla bidada hajatulia kuweza kumwangalia huyu mwanaume, ghafla tu akawa amepokea hapa ujumbe kutokea kwa secretary akisema kwamba mama, ile address uliyokuwa umetupatia mgahawa kumbe bana ilikuwa imekosewa. Bidada akawa ameelekea mgahawa mwingine kabisa. Bidada alijisikia vibaya sana kwa sababu alikuwa anamsumbua sumbua sana mwamba kwa kumjibu majibu mabaya. Mwisho wa siku akawa amempigia simu na kumwambia bana, samahani bana, nikutana na mtu ambaye sio sahihi wewe. Jamaa akawa amekata simu na kusema achana mimi bana. Mama akasema hebu achana na huyu mwanaume unayekuwa anampigia simu. Sasa njoo tu discuss huyu mwanaume ambaye nimekuonyesha katika picha. Huyu mwanaume bana, nataka umfanyie surprise, umpelekee na hizi pete za ndoa. Na mama akaongeza kwa kusema kwamba mwanangu, wewe ni mtu mzima, una miaka 30 sasa. Sipendi nije kufa bila kuweza kumuona mjukuu wangu katika maisha haya. Naomba usinivunje moyo. Na kwa kuwa hii siku ambayo bidada alikuwa anasherehekea birthday yake kwa bahati mbaya ilikuwa imegongana na siku ya maadhimisho ya miaka kama kadhaa hivi kutokea wazazi wake walipokuwa wameweza kufariki. Na basi bidada akaipokea zawadi na kumwahidi mama yake kwamba atatimiza yote ambayo mama yake anamwombea katika maisha. Na kisha bidada akaichukua ile zawadi ya keki na kuondoka moja kwa moja kuelekea kwa huyu mwanaume ambaye mama yake alikuwa ameweza kumwandalia. Basi upande wa pili tunaonyesha mwamba Guan akiwa katika mazoezi fulani vya kudance. Yaani siku ya leo mwamba alikuwa hayuko vizuri kabisa kwa sababu ya ile keki yake ambayo imeweza kuharibiwa, keki ambayo alikuwa ameiandaa kwa kipindi cha mwezi mzima. Na watu ambao wanakaa katika kile kikundi cha madensa walikuwa wakigundua kwamba bosi wao siku ya leo alikuwa na hali mbaya kidogo, akazidi kumfariji fariji bana. Hasa mwanaume ambaye anatakiwa kukutana na bidada siku ya leo anafahamika kama Cha Taeju. Alikuwa katika maeneo ya mabafu jirani kabisa katika hoteli hiyo ambayo alipanga kukutana na bidada siku ya leo, lakini kwa bahati mbaya kuna mwanaume mmoja ambaye alikuwa na alama fulani hivi katika shingo akawa amemvamia katika maeneo ya mabafu. Bidada alisubiri sana kukutana na huyo jamaa, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kabisa kukutana naye. Moja kwa moja bana, kwa huzuni zaidi ikabidi kutembea mpaka katika maeneo fulani vya fukwe za bahari. Akiwa katika maeneo haya alikuwa akiwakumbuka wazazi wake namna ambavyo walikuwa na furaha kipindi hicho cha zamani kabla yeye kuwa yatima. Mwisho wa siku bana akajikuta tu anakunywa pombe katika maeneo hayo mpaka nyakati za usiku. Basi haraka sana akaingia katika simu yake. Watoto wa dawa wanajuaga vitu vinavyoitwa Uber, yani ni magari ya kukodi ambayo unampigia mtu simu haraka sana anafika katika eneo lako husika. Ila akiwa ndani ya gari bana anaelekea nyumbani akawa ameshtuka kitu kimoja hivi. Dakika 15 ndio mtu huyu alipaswa kuwa amefika, lakini mbona nimempigia sasa hivi na ameweza kufika sasa hivi? Akaanza kutia shaka huenda gari aliyopanda sio. Akimtazama mwamba ndio yule yule ambaye ameweza kumuua boyfriend wake katika eneo la shingo na maalama fulani hivi, lakini bidada hakujua kwamba boyfriend wake ameweza kuuliwa, yule ambaye anatarajiwa kuweza kufunga naye ndoa. Wakati yuko katika gari akagundua kwamba gari ambayo alikuwa ameita ilikuwa imepaki kidogo kando ya lami na inaonekana kwamba kuna mtu ndani yake akiwa ameweza kufa. Bidada kufikia hapa akawa ameelewa kabisa kwamba yuko jirani zaidi na malaika mtoro kuliko kawaida. Ikabidi kumuuliza mwamba, ni nani ambaye ameweza kukutuma? Najua kwamba umetumwa kuja kuniua. Mwamba akawa amesimamisha gari yake na kusema kwamba mbona unauliza Maswali ya kipumbavu namna hiyo? Ulitakiwa kuuliza mimi nimekuja kwako kufanya nini? Na huyu kaka jambazi bila kupoteza muda moja kwa moja akamrukia bidada, na hapa akaanza kumziba pumzi katika eneo lake la mdomo na pua. Bidada ghafla tu akaweza kupoteza fahamu zake na huenda akawa amepoteza maisha. Hasa ili kuweza kuiona episode ya pili, basi angalia juu kabisa upande wa skrini yako hapo, nimeandika episode ya pili hiyo hapo, unaweza ukaigusa hapo na moja kwa moja unaweza kwenda kuitazama kwa makini kabisa. Kumbuka kwamba kazi zetu zinaachiliwa zote siku ya leo. Na kwa wale wote wanaohitaji usaidizi ama kufunguliwa channel za YouTube, basi ni vyema mkanicheki inbox kupitia nambari yangu ya simu kama unavyoweza kuiona hapo chini. Tuna kitengo kizuri sana cha IT ambacho kinatoa msaada na kusimamia channel za YouTube kwa kukua kwa haraka zaidi. Episode ya pili hii hapa, tuende kazi.